Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe na kuendelea kutufuatilia hapa katika YouTube channel yetu. Ni mwaka mpya, mwaka 2024, Mungu ameturuzuku hai. Tumekutana tena hapa katika channel yetu pendwa kabisa, lengo likiwa ni lile lile tu, kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe katika mwendelezo wa habari zetu, ambapo muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari kubwa sana, ambapo tunaona sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, amefanya utenguzi ama ametumbua katika Wizara ya Nishati, ambapo unafahamu ya kwamba wizara hiyo alipewa Waziri Doto Biteko, ambapo aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na kisha kupewa cheo kingine cha waziri wa nishati. Na sasa tunaona Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan amemfikia katika Wizara ya Nishati na kufanya utenguzi ama kutumbua. Lakini kabla sijakupa habari hii ya Mheshimiwa Rais kutia mkono wa utenguzi katika Wizara ya Nishati, napenda nikupe habari ya uteuzi ambayo imeambatana na habari ya utenguzi, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ameteua, na taarifa ya uteuzi inasema hivi. Nikupe kwanza taarifa hii ya uteuzi kisha nikupe taarifa ya utenguzi katika Wizara ya Nishati. Taarifa ya uteuzi iko kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Immaculate Sware Semeni kuwa mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yaani NEMC, NEMC katika mabano. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Semeni alikuwa mkurugenzi wa Taasisi ya Uhifadhi wa Bahari na Maeneo Tengefu na anachukua nafasi ya Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi huu unaanza tarehe 5 Januari mwaka 2024. Imesainiwa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, na taarifa hii imetoka ikiwa Zanzibar tarehe 5 Januari 2024. Mtazamaji wangu, sasa twende kuangazia habari ya utenguzi katika Wizara ya Nishati aliyokuwa amekabidhiwa Mheshimiwa Doto Biteko kuwa kama waziri wa nishati, ambapo unafahamu ya kwamba Doto Biteko chini ya utawala wa Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan amepata nafasi ama bahati ya kuwa kutumikia vyeo viwili ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ambapo Doto Biteko alipata bahati ya kuwa naibu waziri mkuu, jambo ambalo ni nadra sana kutokea katika nchi kama Tanzania. Lakini pia amepata nafasi ya kuwa waziri wa nishati, hivyo ni mtu aliyepata bahati ya kutumikia vyeo viwili chini ya utawala wa Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Unafahamu kuwa naibu waziri mkuu ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania sio kitu rahisi, hivyo tuseme ama tunaweza kusema Mheshimiwa Doto Biteko amepata bahati. Kumekuwa na malalamiko mengi sana katika Wizara ya Nishati, ambapo nafahamu ya kwamba Wizara ya Nishati ndiyo inayodiri na masuala ya mafuta, gesi pamoja na umeme, ambapo watu wengi wamekuwa wakimlalamikia sana waziri wa nishati ambaye ni Doto Biteko. Hata tulipata ama tunapata kuona Kigogo 2014 naye pia akilalamika sana kuhusu umeme kuwa na changamoto. Hivyo Wizara ya Nishati imekuwa ikilalamikiwa sana na watu wengi, wananchi wa Tanzania na mambo kadhaa wa kadha. Hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupia mkono katika wizara hiyo ya nishati, ambapo tunaona amefanya utenguzi. Kwa lugha rahisi ni kwamba kutumbua, ambapo taarifa rasmi zinasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Bwana Michael Songora Mjinja, kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Bwana Mjinja atapangiwa kazi nyingine. Hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano pia mawasiliano ya Rais Ikulu, ambaye anafahamika kwa jina la Zuhura Yunus. Mtazamaji wangu, hii ndio habari tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama ilivyo majukumu yetu sisi. Hakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu nasi kwa habari zaidi. Asante.